Mheshimiwa Vuma, jiandae Mheshimiwa Lea, jiandae Mheshimiwa Dr. Charles Kimei.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi kuchangia kwenye bajeti ya fedha. Wale yote nikupongeze Mheshimiwa Waziri Mwigulu na naibu waziri, lakini pia na kamishina wa kodi ndugu yangu Kidata kwa sababu ya kazi kubwa ambayo mnafanya katika taifa hili ya kukusanya kodi. Kimsingi iko wazi kwamba ni ngumu sana mkusanya kodi kuwa popular. Kwa hiyo wakati mwingine mkipigwa mawe mvumilie tu, taifa linajua kazi kubwa ambayo mnaifanya na tunatambua kwamba mmebebesha mzigo mkubwa sana. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza nipende kwanza na swala la microfinance. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la microfinance huko kwa wananchi ni tatizo kubwa sana. Nakumbuka kama miaka miwili iliyopita ilikuja sheria hapa, tukarekebisha sheria ili kupunguza angalau makali kuanzia kwenye riba ambayo microfinance wanachaji kwa wananchi, lakini pia na procedure mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, bado tatizo ni kubwa. Wananchi bado wanachajiwa riba kubwa na microfinance, lakini pia hata ile procedure yenyewe wanaweza kupunguza bei ya kiasi cha riba, lakini ile procedure ambayo application fee ni gharama kubwa kuliko hata riba yenyewe. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri, swala la microfinance tuendelee kulifanyia kazi kwa sababu huko ndiko wananchi wetu wengi wanapata mikopo kwa ajili ya biashara, lakini pia na shughuli mbalimbali. Lakini lingine Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naangalia napitia bado tofauti kati ya bidhaa za kutoka nje hasa kwenye vinywaji. Tofauti ya kodi kati ya bidhaa kutoka nje na ndani ni ndogo sana. Hii bado naamini tunayo nafasi ya kufanya marekebisho, kama ni kushusha kodi ya bidhaa za ndani au kupandisha ya nje, lengo ili tuweze kulinda ipasavyo na kwa vitendo viwanda vya nchi yetu. Huwezi ukaweka tofauti labda ikawa ni 200 au 100 kwa lita, halafu utegemee kwamba utapata matokeo ambayo ni mazuri sana. Kwa lazima hili liwepo. Ukiangalia nchi za wenzetu unakuta tofauti ni kubwa sana, kiasi kwamba mtu akitaka kwenda kununua bidhaa ya nje kama ni kinywaji anafikiria mara mbili mara tatu, kwa sababu bei inakuwa ni kubwa sana. Wakati mwingine inakuwa hata mara mbili ya kile cha nyumbani. Kwa hiyo lazima tuliangalia, wala tusiogope kufanya maamuzi kwa ajili ya kulinda viwanda vya ndani, na ukiwabana sana hata wao ambao wana viwanda nje, wanachokifanya ukiwabana kwa kodi kubwa, wanakuja kujenga hapa hapa kwetu. Wanakuja kujenga kwetu hapa, maana yake sasa vijana wetu wanapata ajira, tunachukua kodi zaidi na tunapata wawekezaji kwa namna hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze Wizara ya Fedha pia kutokana na utaratibu wake wa usimamizi wa stempu za kodi, yani za ETS. Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu huu umeendelea kuongeza kodi. Umeendelea kuongeza kodi kwa nchi yetu, lakini pia umeendelea kutupa taarifa hasa za uzalishaji. Maana wakati wa zamani, wakati tunatumia zile stamp ambazo sio za elektroniki, kulikuwa kwa tatizo kubwa sana. Ilikuwa ni ngumu kuweza kujua kwa sababu foja ilikuwa ni kubwa. Ilikuwa ni ngumu kuweza kujua hasa uzalishaji ni kiasi gani, lakini pia hata kodi ilikuwa ni ngumu kuweza kukusanya. Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Mwigulu, hongera sana katika hili na usirudi nyuma. Wakati mwingine yanaweza kaja manunguniko, yanaweza kaja malalamiko, kwa sababu kama nilivyokuambia mkusanya kodi ni ngumu kuwa ni popular. Kuwa popular, ni ngumu kuwa popular. Kwa hiyo kanyaga na hata vetting mliofanya kupata kampuni ambayo inafanya shughuli ile ya SISPA, mmefanya vizuri sana, kwa sababu ni kampuni ambayo ukiangalia iko dunia nzima.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
wabunge, naomba utulivu ndani ya bunge.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mimi hapa Kingu niko. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mchango mzuri sana unaotolewa na mchangiaji kaka yangu Vuma, nilikuwa naomba nimpe taarifa kwamba pamoja na kwamba amesifia mpango mzuri wa stempu za elektroniki, bado serikali inaweza kuwa na nafasi ya kukaa na mzabuni wa SISPA kuona namna gani wanaweza wakapunguza bei ambayo imekuwa ikionekana kidogo kwamba imeonekana kwamba ni changamoto, ili kusudi serikali ikaingia partnership na huyu mwekezaji, ili serikali iwe sehemu ya kumiliki teknolojia hii na baadaye kuwasaidia Watanzania kupata teknolojia.
Mheshimiwa Kingu, hiyo ni taarifa unachangia. Mheshimiwa Vuma.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono, napokea taarifa kwa mikono miwili. Kwa nini Mheshimiwa Naibu Spika? Kwa sababu nataka niseme kabla hatujaanza mfumo huu serikali imepoteza mapato mengi sana. Na nashauri tusiishie tu hapo kwenye stamp hizi, tusiishie kwenye bidhaa ambazo zinatozwa kodi. Hata bidhaa ambazo hazitozwi kodi, nashauri tubandike stika hizi, stamp hizi, ili tuweze kujua takwimu halisi kwamba tunazalisha kiasi gani. Kwa hiyo mimi naunga mkono hoja. Na tusi Mheshimiwa Mwigulu usirudi nyuma. Kanyagia hapo hapo. Tunahitaji fedha kwa ajili ya maji majimboni. Tunahitaji fedha kwa ajili ya vitu mbalimbali. Tunahitaji fedha kwa ajili ya barabara vijijini. Endelea kukusanya kodi na hii kampuni kama alivyonipa taarifa Mheshimiwa Kingu, ni vizuri tuendelee kushirikiana vizuri, kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya kazi hii. Kuna kampuni chache ambazo zinaweza kufanya kazi hii. Kwa hiyo tujitahidi, tuwe makini, tusirudishe nyuma, kanyagia hapo hapo ili tuendelee kukusanya fedha za kutosha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, iko swala la benki ya kilimo. Benki ya kilimo hapa tumeshashauri mara nyingi sana. Benki ya kilimo ina stimulate sana uchumi wa nchi hii, kwa sababu ndio benki ambayo inamjali mkulima kuliko benki yote ile. Huo ndio kweli. Tumesema mara kadhaa hapa, Mheshimiwa Mwigulu, tunaomba sana benki hii fanya consideration ya kuiongezea mtaji ili iweze kufikia Tanzania wengi zaidi. Wananchi wengi huko hawapati mikopo ya benki ya kilimo kwa sababu mtaji wao ni mdogo. Kwa hiyo tunaomba sana, jitahidi sana uipe kipaumbele benki hii ya Tanzania ili iweze kuwafikia Tanzania ambao ni wengi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine nataka kuzungumzia kuhusu maduka ya utaratibu wa maduka ya kubadilisha fedha. Mimi nadhani lazima tuangalie sheria ikoje nayo govern nani swala hili. Kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu ni mgumu kiasi kwamba unalazimisha watu kufanya biashara hii katika namna ambayo sio halali. Yako maeneo hasa mpakani. Maeneo ya mpakani hasa kama kule kwetu Kigoma na maeneo mengine, swala la kubadilisha dola ni swala la kila siku. Watu watoka Kongo, watoka Burundi, watoka Rwanda wanakuja Kigoma.
Mheshimiwa Vuma, kengele ya pili. Muda wako mwingi umechukuliwa kwenye stempu.
Dakika moja naomba. Dakika moja, dakika moja. Dakika moja Naibu Spika naomba. Dakika moja. Dakika moja.
Sekunde 5.
Naomba sana nishauri serikali iweke utaratibu mzuri wa kuruhusu biashara hii ifanyike vizuri, waweze kupata kodi kupitia maduka ya kubadilisha fedha. Nashukuru sana.
Asante.
Naunga mkono hoja.